Kuna utofauti mkubwa sana kati ya kijana ambaye ameokoka na kijana ambaye bado hajaokoka. Lakini leo ni ngumu kumtofautisha yule ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka. Sasa nimekuja na hili somo, wewe kijana ambaye unanifuatilia, ambaye umeokoka, usije ukafananishwa na watu ambao hawajaokoka. Tafuta maisha ambayo yanakuwakilisha wewe pamoja na Mungu, yanakufanya wewe uwe kielelezo cha kumwakilisha Yesu, yanakufanya hayo maisha uwe barua kwa watu wengine ambao bado hawajaokoka. Sasa kuna maisha ambayo kijana aliyeokoka anatakiwa ayaishi. Yaani haya maisha yanamtambulisha moja kwa moja kwamba kweli huyu ameokoka. Nilisema kwamba kuokoka sio tiketi ya kwenda mbinguni moja kwa moja, hapana. Lazima unapookoka kuna maisha ambayo inatakiwa uyaishi yaweze kukutambulisha wewe kama mtakatifu. Sasa unaweza ukaokoka lakini bado ukaishi maisha ya kidunia. Kanisani unaingia, na leo kweli wapo watu wanaingia kanisani, wapo vijana kweli wanaingia kanisani, wanaimba, wanafanya kila kitu kinachohusiana na kanisa, lakini ukija kutazama kwa nyuma bado wanaishi maisha ambayo haya maisha hayawatambulishi kwamba hawa watu wameokoka. Sasa kuna maisha ambayo kijana ambaye ameokoka inatakiwa ayaishi yaweze kumtambulisha kama mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kijana wa madhabahu au kijana wa madhabahuni. Sasa niliweza kutoa kipengele namba 1 katika somo iliyokuwa inasema aina ya maisha ambayo kijana anapaswa kuyaishi baada ya kuokoka. Unapookoka tu, yani wokovu ni mabadiliko, kuachana na mambo ya kale, unaingia mambo mapya sasa. Sasa unapookoka tu lazima kuna maisha ambayo unatakiwa sasa uyaishi. Sasa niliweza kuachia kipengele namba 1 ni kwamba kuishi maisha matakatifu. Kijana ambaye umeokoka lazima uishi maisha matakatifu. Sasa leo tutaenda kuangalia kipengele namba 2. Je, kijana ambaye ameokoka anatakiwa aishi maisha gani? Na haya maisha je, yatamtambulisha kama ni mlokole? Yatamtambulisha kama ni mtu ambaye ameweza kumkiri Yesu? Je, yatamtambulisha kama mtu ambaye ameweza kumwamini Yesu? Sasa leo ukiingia mtaani au ukiingia sehemu fulani unamuulizia mtu fulani, ni ngumu sana kumpata kwa sababu bado anaishi maisha ya kale, bado anaishi maisha ya kihuni, bado anaishi maisha ya kidunia. Lakini yule ukiingia kanisani unakuta ndo muombaji, unamkuta ndo mpiga vyombo, yaani unamkuta kanisani ana vitu anavyovifanya. Sasa huyu kwa nini tunamuona katika pande hizi mbili? Ni kwamba hajajua kwamba anatakiwa aishi maisha gani pale anapoamua tu kuachana na mambo ya kidunia kisha kumfuata Yesu. Yaani unapoamua kuachana na mambo ya kidunia, unapoamua kuokoka, unapoamua kubatizwa, kuna mazingira lazima uyabadilishe. Maisha yako lazima yabadilike. Maisha ya kitakatifu lazima ukae kitakatifu. Kipengele namba 2 kinasema kuishi maisha ya maombi. Kuishi maisha ya maombi. Kijana ambaye umeokoka, ukitaka utembee na Mungu vizuri kabisa, au ukitaka Mungu akutumie vizuri kabisa, ukitaka hii dunia uishinde, kuwa kijana wa maombi, kuwa mtu wa maombi. Jiweke kwenye sehemu ambayo yani utatumia muda wako mwingi kulia na Mungu. Jiweke sehemu ambayo utatumia muda wako mwingi kuzungumza na Mungu. Jiweke sehemu ambayo utatumia muda wako mwingi kuzama kwenye maombi. Haya maombi yatakusaidia wewe kuishi maisha mazuri. Yatakusaidia wewe kuzungumza na Mungu wako. Yatakusaidia wewe Mungu kuwasiliana na wewe vizuri bila shida yeyote. Sasa leo tumeokoka lakini hatuna moyo wa maombi ndani yetu. Vijana, asilimia ya vijana wengi ambao tumeokoka, ndani yetu hatuna moyo wa maombi. Tuna moyo wa kuingia kanisani, tuna moyo wa kumsifu Mungu, tuna moyo labda hata, yani kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuwe navyo alafu ndio vya muhimu. Ukitaka dunia hii uishinde, hii dunia ina mambo mengi sana.
Na moja ya vitu ambavyo vina vitu vingi sana ni hii dunia. Na shetani leo anatega sana mitego mingi sana kwa vijana, na anawatafuta asilimia nyingi sana vijana ili aweze kuwadondosha kikanisa, aweze kuwadondosha kitaifa, kiuchumi, yani kila sehemu shetani anatafuta njia, anatafuta mpenyo wa kuweza kuwadondosha vijana. Sasa wewe kijana ambaye unanisikiliza umeokoka, kwa nini unaruhusu shetani akutawale ndani yako? Unamruhusu kwa sababu haujaweka ulinzi wa maombi ndani yako. Vijana ambao tumeweka ulinzi wa maombi ndani yetu, shetani hawezi kutukaribia na hawezi kugusa maisha yetu. Moja ya silaha ambayo shetani anaiogopa sana kwa mtu ambaye ameokoka, anaogopa sana mtu ambaye amejikita kwenye njia ya maombi. Sasa usije ukajikita kwenye njia ya kuimba nyimbo, sijui nyimbo za wakina fulani, ukajua kwamba hizi nyimbo ndo zitakufanya wewe kuwa na ngome vizuri. Hapana. Ngome yako inaanzia rohoni. Ukiwa vizuri rohoni, ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu ambaye unazama magotini unaomba, utakaa vizuri sana. Hata shetani kukugusa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari umeshaweka nguzo, umeshaweka ukuta wa kukuzingira wewe, kiasi ya kwamba shetani anapofika kwako anakutana na mtu ambaye rohoni amejawa na maombi. Sasa leo tunapoitisha kamati ya wana maombi kanisani, wanatokea wakina mama, wanatokea wakina baba, vijana tupo. Inapoitwa watu wa kumiminika kwenye maombi, vijana hawapo. Wanatokea wakina mama, wanatokea kundi la wakina baba, na vijana mpo. Tumeshindwa kujikita kwenye njia ya maombi, na ndio maana leo shetani anatutumia kiasi kikubwa sana vijana. Vijana ametuteka. Nazungumza na wewe kijana ambaye upo kanisani, umemruhusu shetani kukutawala kwa sababu ndani yako hujaweka nguzo ya maombi. Ukitaka utumiwe na Mungu, ukitaka utumike vizuri na Mungu, mwana wa Mungu, kuwa mtu mwenye maombi. Ukiwa mtu mwenye maombi ni rahisi sana kufanya kazi ya Mungu bila shida yoyote. Acha tuangalie kitabu cha Luka 18 na ule mstari wake wa kwanza. Acha tuangalie hapa Luka 18 na ule mstari wake wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasemaje? Luka 18 na ule mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo kijito Kedroni, palipokuwa bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule sole. Kitabu cha Luka kidogo nilikuwa nasoma Yohana, sole. Twende kitabu cha Luka. Ndo hapa. Kitabu cha Luka sura ya 18 na ule mstari wake wa kwanza. Nilikuwa nimekosea, nilikuwa nipo kwenye kitabu cha Yohana. Luka 18 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imekupasa wewe kijana ambaye unanisikiliza hapo, uombe sana siku zote, wala usikate tamaa. Moja ya watu ambao Mungu anawatumia ni mtu ambaye yupo kwenye maombi. Sikiliza nikwambie, ukitaka kuzungumza na Mungu, ukitaka kuwasiliana na Mungu, ukitaka usikilize sauti ya Mungu kwenye maisha yako, kuwa mtu wa maombi. Sasa watu wengi mmejiweka kwenye nyimbo mkifikiri labda Mungu ndo inatoka sauti kwenye nyimbo. Sawa, sauti inaweza ikatoka kwenye nyimbo, lakini sasa rohoni una nini? Nyimbo ni maandishi tu. Unaweza ukaingia kanisa, unaweza ukaingia studio, producer pia anaweza kutengeneza mziki wako vizuri, akatengeneza mziki na pia anaweza kukufundisha hata kuimba, ukaimba, na unaweza ukaimba kwa kumiminika vizuri kabisa, ule wimbo wako ukawa ndani yake una kitu. Lakini sasa wewe ambaye umeubeba huo wimbo ndani yako una nini? Kijana ambaye umeokoka, natamani tufike level fulani ambayo hii level itatusaidia sana sisi kufanya injili. Natamani tuvuke hapa tulipo. Natamani tuwe watu wenye maombi. Natamani tusikilize sauti za Mungu. Natamani tumsikie Mungu akisema pamoja nasi. Je, Mungu atasema pamoja nasi kupitia nini? Mungu atasema pamoja nasi kupitia maombi. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 10 na sura ile ya 5 na ule mstari wake wa 17. Ombeni bila kukoma. Ngoja tupaangalia na penyewe panasemaje. Kitabu kile cha Wathesalonike, Tesalonike ile sura yake ya Tesalonike wa kwanza. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tumeamrishwa tuombe bila kukoma. Tumeamrishwa tuwe watu wenye maombi. Tumeamrishwa tumuombe Mungu siku zote. Tumeamrishwa muda wote tuombe. Kwa hiyo kijana, ukitaka utumie vizuri na Mungu, ukitaka utumie vizuri na Mungu, unataka Mungu akae kwenye unataka Roho Mtakatifu muone vizuri, unataka Roho Mtakatifu aseme pamoja na wewe kwenye maisha yako, unataka umuone Roho Mtakatifu akifanya kazi pamoja na wewe, jikite kwenye sehemu moja inayoitwa njia ya maombi. Ishi maisha ya maombi. Ishi mtu mwenye maombi. Zungumza na Mungu wako kupitia maombi. Sema na Mungu wako kupitia maombi. Nakwambia utashangaa, kwa sababu Mungu ataanza kutenda kazi pamoja na wewe kwa kiwango kingine kabisa. Ulikuwa labda umezoea kuomba dakika 5, dakika 10. Yaani kuna mambo tu ukishajiweka kwenye maisha ya maombi, kuna mambo tu yataanza kubadilika wewe mwenyewe unayaona kweli haya mambo tayari yalishaanza. Yaani kuna vitu ambavyo utakuwa unaviona wewe mwenyewe katika imani yako tayari vimeshaanza kubadilika. Nazungumza na kijana ambaye ndio umeokoka. Nazungumza na kijana ambaye upo kanisani. Nazungumza na kijana ambaye bado unaishi maisha ya kitani wakati wewe ni mtoto wa madhabahu, ni mtoto wa kanisani. Kwa hiyo ukitaka Mungu sasa kutumie vizuri, ishi maisha ya maombi. Zungumza na Mungu wako kupitia maombi. Tusiingie kanisani tu kulukaluka. Tusiingie kanisani tu kumsifu Mungu. Tusiingie tu kanisani sijui nimetimiza wajibu. Hapana. Tunaingia kanisani kwa sababu Mungu ana makusudi nasi. Tuingie pale. Ukijiweka kwenye maisha ya maombi, hakuna mtu ambaye anaweza kukuandikia maombi. Ni sala moja tu ambayo ndio ipo kwenye Biblia ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hiyo ndo sala ambayo iliandikwa. Lakini vitu vingine unavyotaka kusema na Mungu wako, jikite kwenye maombi. Ukijikita kwenye maombi, Mungu atasema na wewe kwa kiwango kingine sana. Mungu atawasiliana na wewe kwa kiwango ambacho hukuwahi kukitegemea. Mungu, tunahitaji tusikie sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu afanye mambo kwenye maisha yetu. Tunahitaji Mungu abadilishe maisha yetu haya tulionayo haya. Atayabadilishaje kama tumeshindwa kujikita kwenye mawasiliano yake? Moja ya mawasiliano ni maombi. Tumeshindwa kujikita. Kijana ambaye umeokoka, unataka uishi maisha ya amani, unatakiwa uishi maisha ya kimungu, jikite kwenye maombi. Watu wengi leo tunapowaambia habari ya maombi ni ngumu sana. Na ukisema hata tufunge kwa ajili ya maombi ya shida yako, umlilie Mungu, hakuna anayekubali kuingia kwenye mfungo. Hakuna anayekubali kuambatana kwenye mfungo na yeye afunge aombe aliye na Mungu wako. Anaogopa maombi.
Anaogopa kuingia kwenye maombi, anaogopa kuingia kwenye mfungo. Kumbe kwenye mfungo baraka ndo zilikuwa zinaenda kutokea. Kwenye mfungo maisha yako ndio ilikuwa inaenda kubadilika. Kwenye mfungo milango iliyokuwa imefungwa ndio ilikuwa inaenda kubadilika. Unashindwa kuingia kwenye maombi. Sababu ni nini? Unaona uvivu. Mfungo naona njaa. Ukifunga mwana wa Mungu ataonagi njaa. Kwa hiyo ishi maisha ya maombi, kijana ambaye unanisikiliza, utaishinda dunia. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, nanyi mmeweza kumshinda shetani. Tutawezaje kumshinda shetani? Huyo shetani ambaye tunapambana naye anajua kila kitu, anaijua Biblia, anaijua mbingu. Yaani hakuna mwanadamu anayejua kule mbinguni pako pakoje. Au wanaosemaga sijui nilienda mbinguni nikakutana na Yesu, sijui nikaona malaika, yale yote matapeli. Anayestahili kutuambia habari za mbingu ni shetani, kwa sababu ameishi kule, anapajua kule, njia zote anazijua za kule. Haya, tutawezaje kumshinda kama tumekuwa watu vijana, tumekuwa vijana wa kulalalala, tumekuwa vijana ambao hatuelewi njia, yani hatuelewi tunaanza wapi, tunaishia wapi. Tumekuwa vijana ambao hatutaki kuingia kwenye maombi. Tutawezaje kumshinda shetani? Huyo shetani hii Biblia anaijua kuliko hata sisi, kuliko hata wewe, anaijua vizuri. Utawezaje kumshinda? Sasa ili uweze kumshinda ni lazima uwe mtu wa maombi. Kuna wakati vita inakuja, lazima uzame kwenye maombi. Sasa tulishabakiza kitu kimoja. Nitaenda kwa mchungaji ataniombea, nitaenda kwa nabii atanitabiria, nitaenda kwa nabii nikanunue kitu fulani ili hiki kitu kiondoke kwenye maisha yangu. Sikiliza, njia iliyobaki ya wewe kuwa salama na roho yako, njia iliyobaki ya wewe kuwa salama na maisha yako, njia iliyobaki ya wewe kuwa salama na familia yako ni wewe kujikita kwenye maombi. Unapoona shida, unapoona tatizo, unapoona changamoto, unapoona maisha hayaeleweki, zama magotini wewe mwenyewe, mwambie Mungu, mbona hiki kitu sikielewi? Mwambie Mungu, mbona haya maisha siyaelewi? Mwambie Mungu, mbona hiki kitu kwenye maisha yangu sikielewi elewi. Zama wewe kwenye magoti, usisubiri mchungaji ndo aingie kwenye magoti, wakati na yeye ana shida zake, wakati na yeye ana changamoto zake, wakati na yeye ana mambo yake mengi yanayomsumbua. Usubiri aingie kwenye maombi, aombe kwa ajili yako wewe, na wewe una mdomo, na wewe umeokoka, na wewe unataka Roho Mtakatifu akutumie. Zama wewe mwenyewe kwenye magoti, lia na Mungu wako, mweleze shida zako. Tena utamueleza kuliko hata jinsi ambavyo alistahili mchungaji amweleze. Mchungaji atamueleza vitu vichache kwa muda mfupi, lakini wewe ukizama utaeleza mambo yako mengi, utamwambia Mungu mambo yako mengi, yaani utafanya vitu vingi kwa wakati mmoja kwa wewe ukizama maombi, ukizama kwenye maombi, ukizama kwenye magoti. Usimtegemee mtu, jitegemee wewe. Sema pamoja na Mungu wako, omba. Usitegemee mtu eti nitaenda kumwambia nabii anitabirie. Hali ya sasa hivi Mungu hatafuti kwa nabii. Mungu unamtafuta wewe mwenyewe. Kwa hiyo kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza hapo, umeokoka, fanya jambo hili zuri la kumpendeza Mungu pia, la kumfurahisha Mungu pia, kuwa kijana mwenye maombi. Ukiwa kijana mwenye maombi, basi Mungu atakutumia vizuri, nawe pia utafanya mambo ya kimungu kwa kadri ya neema ambayo Mungu amekupatia. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Kwenye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana. Amen.